Kwa majina naitwa Shakira Hamisi, kwa mkazi wa Nachingwea. Nilijifungua mwaka huu mwezi wa tatu ule. Kwa hiyo mtoto alinisababishia, alinichana. Kwa hiyo nilivyoenda hospitali, kwa sababu nilishachelewa, ilikuwa miezi 5. Kwa hiyo nikapata taarifa kwamba kuna madaktari bingwa wataweza kunitengeneza. Kwa hiyo kuna nesi, nilivyoenda hospitali ya wilaya pale Nachingwea, kuna nesi wakafanya mawasiliano nao. Baada ya kuja Nachingwea madaktari wakaniita, nimeenda. Kwa hiyo nikawaelezea shida yangu, wakaniambia inatibika na ni bure kabisa kutoka Nachingwea mpaka Lindi, na malazi ni bure na huduma zote ni bure. Kwa hiyo wakaniambia utaenda pale Lindi Sokoine tarehe 21. Kabla ya kusema kesho safari, wakanitumia nauli. Baada hapo nikaanza safari kutoka Nachingwea kuja hapa Lindi hospitali.
Naitwa Rehema Elias Livelu, naishi kijiji cha Mnyambe na Mbahu ya Lindi. Nashukuru kufikia hatua hii. Mwanzo nilikuwa na hali tete sana kimaisha, lakini baada tena nashukuru Mungu kwa sababu nimepata homa na nimepata faida ya homa, kwa sababu nilipokuwa na homa nilikuwa na mfadhaiko wa akili, hata akili zilikuwa hazifanyi kazi, nilikuwa ninanyanyasika, yani kutembea siwezi. Lakini baada ya kupata ufumbuzi wa kwenda kutibiwa, nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, nimetibiwa, nimepona salama, nikarudi nikafika hapa nyumbani kwangu. Mungu akanipendelea tena, wakatuita tukaenda kufanya mafunzo. Mafunzo tumekaa kule, tumeishi kwa amani, tulikuwa tunakula tunalala, hakuna shida. Nikarudi kwa yale walionifundisha nikayabeba kichwani na moyoni mwangu. Nikafika hapa, nashukuru, nafanya kazi, riziki kidogo naingiza.
Kwa majina naitwa Dr. Peter Majinge, ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya kina mama, lakini pia ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya fistula. Natokea hospitali ya CCBRT Dar es Salaam. Ugonjwa huu wa fistula ni ugonjwa ambao unatokana na uzazi pingamizi, pale ambapo mama anapokuwa na uchungu kwa muda mrefu na mtoto amekwama kwenye njia ya uzazi, na kutokea ule msuguano kwa muda mrefu, huyu mama anapata jeraha ambalo linakuwa kati ya njia ya kibofu na njia ya uke, ambapo anaweza akapata kuwezwa kutoka hizi haja bila yeye kujizuia. Na upasuaji tunafanya kupitia wadau wetu, na mama anakuja hapa tunamfanyia upasuaji bila gharama zozote. Tangu anapotoka kule alipo mpaka hapa hospitali anapata huduma hii na ya matibabu ya fistula ya upasuaji, na anarudi tena kwenye jamii yake kuendelea na uzalishaji bila gharama zozote, na anakuwa amepona kabisa. Labda wito wangu kwa jamii ni kwamba tunapopata changamoto hizi za kina mama hao wenye matatizo ya fistula, tuwalete hapa Sokoine Hospital. Tayari tumeshajenga uwezo kwa madaktari wa hapa Sokoine, wanaweza pia wakawahudumia hawa kina mama.
Naitwa Yohana Kasawala, ni meneja wa miradi kutoka hospitali ya CCBRT. Tunao ubia wa huduma za afya ya uzazi upande wa fistula kati ya hospitali ya CCBRT, kampuni ya gesi ya Equinor na serikali ya mkoa wa Lindi, hususan katika hospitali hii ya mkoa ya Sokoine. Tumepata mradi wa miaka 3 ambao mwaka huu 2025 mradi unaisha, wa kutoa huduma kwa kina mama wenye matatizo ya fistula ambao wanatibiwa aidha hapa katika kambi yetu ya kila mwaka hapa Sokoine ama wengine wanatibiwa kule CCBRT. Kwa tunayo furaha kusema kwamba tumechangia katika ustawi wa wananchi wa mkoa wa Lindi kwa kuwapatia matibabu ya fistula ili waweze kujiunga na jamii zingine katika uzalishaji, lakini pia kutoa mafunzo kwa akina mama ambao wamepata matibabu na kupona, mafunzo ya kujikimu kimaisha, kwa sababu asili ya ugonjwa wa fistula inahusisha pia na viashiria vya unyanyapaa. Kwa hiyo wamama hawa wanakuwa wametengwa na jamii na wakati mwingine kujitenga wenyewe, na hivyo tukiwapa nguvu ya kujiimarisha kiuchumi inawasaidia.
Mimi naitwa Dr. Naomi Nora Makota, natoka katika kampuni ya nishati ya kimataifa inayoitwa Equinor. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru Kwa kuja kwenu, lakini pia tunajivunia sana ushirikiano wetu tulionao na CCBRT katika kujaribu kumkomboa mwanamke katika tatizo hili la fistula ambalo nadhani wenzangu wengine wamelielezea kiurefu. Lakini sisi kama kampuni ambao tunajiona ni sehemu ya Wanalindi, tunapoona tumemsaidia kumkomboa mwanamke katika tatizo hilo, kwetu tunaona ni jambo la msingi. Lakini pia si kwa kuwakomboa tu kupata matibabu, pia tunajaribu kuwapatia msaada wanapopata matibabu na kupona, kwenda kujiunga tena na jamii zao ili kuchangia katika uchumi. Kwa hiyo tunawapatia na mafunzo ya kiufundi katika masuala ya kushona ili anaporudi aweze na yeye kuchangia na kuweza kuisimamia familia yake na kumudu kiuchumi.
Kwa majina naitwa Dr. Alexander Makala, ni mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine. Kuhusiana na ugonjwa wa fistula ya uzazi, kama tunavyofahamu, mkoa wetu kijiografia ni mkoa mkubwa, ambao una wilaya kuu sita. Wilaya hizi kidogo yani wilaya zake za mkoa wetu zimesambaa kidogo. Kwa hiyo kwa mfano Lindi hapa mjini manispaa hakuna wilaya ambayo unaweza ukaenda kwa bodaboda na kurudi. Ni wilaya kidogo ambazo kijiografia wilaya ambazo ziko mbali. Kwa hiyo tatizo hili la fistula ya uzazi lipo, tatizo ni kubwa, na tukija kwenye matibabu yake, fistula ya uzazi marekebisho yake yana utofauti kidogo, tofauti kabisa na upasuaji mwingine wa magonjwa mbalimbali ya wazazi. Inahitaji kidogo utaalamu wa kibobezi, ambapo wataalamu kwa daktari wa kawaida, hata daktari bingwa yule wa upasuaji, kuna mafunzo maalum ambaye atatakiwa pia kupata kuweza kuwasaidia hawa mama zetu. Sasa kwa kipindi kirefu wagonjwa hawa tulikuwa tunawapokea hapa hospitali ya rufaa ya mkoa kutoka kwenye wilaya zetu ambazo tunazihudumia, lakini pia hata na wilaya jirani za mikoa ambayo tunaopakana nayo. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu tulikuwa tunawapa rufaa wagonjwa hawa kwenda Muhimbili, hospitali ya taifa Muhimbili au CCR au CCBRT Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma za kurekebisha hii fistula ya uzazi. Lakini kwa kipindi cha huu mwaka wa tatu sasa, ninaomba nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa msaada mkubwa sana wa hospitali yetu ya kibobezi ya CCBRT na mdau wetu mkuu ambaye anatusupport Equinor, kwanza kwa kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani, kwa sababu kama nilivyosema awali ni kitu ambacho kinahitaji kujifunza kidogo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2023, 2024 mpaka 2025 tumekuwa nao bega kwa bega.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.